Jina langu ninaitwa Domitila Malangalila. Kituo changu kinaitwa Green Highland Daycare. Kituo hiki kilianza mwaka 2021 tukiwa na watoto wawili na mpaka sasa tunao watoto 45, 30 baby class na 15 upper class. Wazo la kuanzisha hiki kituo nilipata msukumo ndani ya moyo wangu kwamba nianzishe kituo ambacho kituo changu kitakuwa kinawafundisha watoto lugha ya Kiingereza. Kwa nini hivyo? Ni kwa sababu niliona katika nchi yetu ya Tanzania mfumo wetu wa elimu kwamba mtoto anapoanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba tunawafundisha Kiswahili, lakini akifika kwenda kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne anasoma Kiingereza. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri tukawaandaa watoto wetu wangali wadogo waweze kujua lugha hii ili wanapofika sekondari isiwe shida kwao.
Una sponsor yoyote?
Hapana, ninaendesha kituo kutokana na michango ya ada ambao wazazi wanatoa, lakini sitegemei ada peke yake. Mimi mwenyewe najishughulisha na biashara ndogo ndogo, ambapo hata kama wazazi watachelewa kulipa ada, nina uwezo wa kuwalisha watoto pia. Ada zetu ni bei nafuu sana, ambapo unalipa kwa mwaka wala sio bei kubwa, na unagawanyiwa mara nne, kwa hiyo ni nafuu sana. Ratiba yao kuanzia asubuhi wanaingia saa 2. Wakifika hapa saa 2 wataenda paredi, na activity ambayo wanaifanya paredi ni kwamba huwa wanakumbushiana vitu ambavyo wamefundishwa darasani, huwa tunaita morning speech. Kwa hiyo kila mtu anatoka mbele anasema kile ambacho mwalimu atakuwa ameandaa kwa siku hiyo, na baada ya hapo wanaanza ratiba za darasani kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4. Saa 4 kamili wanapata uji na mpaka saa 4:30. Wakishamaliza kupata uji wanaingia tena darasani mpaka saa 7 wanapata chakula cha mchana, na baada ya hapo wanakuwepo darasani kwa activity mbalimbali wakati walimu wao wanawaandalia homework, na saa 9 kamili wanaondoka kituoni. Neno langu kwa wazazi, kwanza kabisa ni washukuru wazazi ambao walisikia habari za kituo hiki na wakatuamini wakatuletea watoto wao. Lakini pia ninapenda kuwatangazia wazazi wengine walioko katika viunga vya Lushoto ya kwamba bado tunaendelea kupokea watoto kuanzia mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 5. Tunawakaribisha sana katika kituo chetu na fomu zinapatikana kituoni. Karibuni sana kwa ajili ya mwaka 2024. Yes, tuko na namba ya ofisi, namba ya Tigo, ambapo kama unatamani kupiga simu ili uweze kuletewa fomu au ufike kituoni upate maelekezo kituo kilipo, namba ya simu ni 0719 28 00 90. Maandalizi yanaendelea kama nilivyokuambia, madarasa yetu yako baby na upper class. Kwa hiyo mtu anapofika upper class anaandaliwa kwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo shamra shamra unazoziona za maandalizi ni kwamba watoto wanajiandaa kwa ajili ya graduation tarehe 9 mwezi wa 12 siku ya Jumamosi, ambapo wataagana na wenzao, pia wataagana na walimu wao kwa ajili ya kwenda class 1. Wanafunzi wanao graduate wako 15, hapo wavulana wakiwa 12 na wasichana wakiwa watatu. Graduation itaanza saa 5 kamili na saa 9 kamili tutakuwa tumemaliza. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwamba watoto walioenda kufanya interview wameenda kwa ujasiri mkubwa na asilimia kubwa wametoka kwa wastani wa A, kwa sababu watoto wote karibu wanajua kusoma. Nisema watoto wote wanajua kusoma na kuandika, tena kwa lugha ya Kiingereza kabisa, wanaweza kabisa vizuri. Siri ya mafanikio ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba alitupa neema ya kuona kwamba hatuwezi kuwafundisha watoto bila upendo. Kwa hiyo siri ya mafanikio ya Green Highlands ni upendo wa walimu kwa watoto na kuona kwamba wanaweza kuwahudumia watoto wao kwa kuwapenda kulingana na uwezo wa mtoto alivyo. Malengo yangu ya mwaka 2024, nina lengo ya kuongeza darasa kwa sababu ninaona kama nilianza 2021 nina watoto wawili na mpaka sasa ninaelekea watoto wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo nina malengo ya kuongeza darasa ili niweze kwenda hatua nyingine ambayo ninatarajia. Yaani ikiwezekana watoke hapa upper class waingie darasa la kwanza katika eneo hili. Namba ni 0719 28 00 90. Saizi nina walimu watatu na mimi mwenyewe ni mwalimu by profession, kwa hiyo tuko wanne.
Asante sana.